Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kwa mara nyingine ndugu zangu, baada ya salamu, kwanza nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia mimi kuwa Muislamu na kutujalia Waislamu wote duniani kupata neema ya Uislamu. Tumshukuru Mungu kutupa mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni mkakamavu, mtume ambaye Mungu alimjalia kumpa akili nyingi sana, akampa busara, hekima, akampa upole na akampa maneno mazuri yenye ladha kinywani mwake. Namuomba Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wote watakaomfuata na masahaba zake na mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awape pepo njema mashehe zetu bara na visiwani na duniani kote kwa ujumla, waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awape siku ya Kiyama daftari wao kwa mkono wa kulia, na sisi sote Waislamu wa duniani. Ndugu zanguni, leo nitakuja na tamko lingine kwa sababu uongo ukisemwa sana, Waswahili wanasema ukiachwa utaonekana ni ukweli. Na kuna lugha, watu wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanasema kukaa kimya ni kukubali. Yaani kama unakuta mtu anafanywa maovu alafu ukakaa kimya, na maana umekubaliana na ule uovu. Au la, mmekaa kwenye maskani au kwenye biashara yoyote, sehemu yote mnaostarehe watu, au hata mnakunywa kahawa, akatokea mtu akamchapa kofi mwenzi wenu pale mmekaa, alafu nyinyi wote mkakaa kimya, ni moja kwa moja mnaonekana nyinyi mmekubaliana adhabu ile yule bwana apewe, na kama mkukubali mngelipinga. Kwa mimi siwezi kukaa kimya. Na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukiona uovu unatendeka kwa muumini wa kweli, kwanza uondoe kwa mkono. Jambo la pili, ukemee kwa ulimi. Jambo la tatu, kwa imani dhaifu uchukie. Sasa mimi kuondoa siwezi, nakemea na naeleza. Na haya nayasema tena, Mungu atakuwa shahidi juu yangu siku ya Kiyama na juu ya Waislamu, kwa sababu siku hizi kumekuwa na mwingiliano wa imani na itikadi. Shekhe na mchungaji wanakaa sehemu moja. Kwa hiyo akitoka mchungaji aliyekaa na wewe shekhe, mmekula na kunywa na mmefurahi namna kujadili dini mbili, na mimi nashangaa. Akishatoka hapa mchungaji anakwenda kukaa pembeni kupromote Uislamu kwa ubaya. Sasa sidhani kama wewe shehe uliyekaa na yule mchungaji utamwambia muongo. Na kama muongo, mbona ulikaa naye kwenye kile kikao? Unaweza ukashia kikao na mtu muongo mkajadili amani. Sasa hebu ndugu zanguni, msikilizeni huyu mchungaji. Anasema yeye alikuwa Muislamu. Kwanza msikilizeni, alafu tutachambua. Msikilizeni kwa makini. Na nakwambieni wenzetu wamejipanga kuvuruga Uislamu. Si tumejipanga kujadili maulidi na baraza nje. Yaani tumejipanga kujadili vitabu vya maulidi na baraza nje. Wenzetu wamejipanga kudestroy Uislamu. Nyinyi subirini tu. Ninayoyasema mtakuja kukubali baadaye miaka 20. Nilipokuwa Zanzibar niliwaambia, wakanipinga, huyu muongo ba huyu. Lakini sasa leo wanayoona yote. Baada ya kuyaona namna ya kufanya hakuna, wamebaki muungano. Ndio muungano. Niliwaambia lindeni heshima ya dini, kizazi kinachokuja kitaangukia humu. Sasa sikilizeni, huyu anajifanya alikuwa ni shekhe, anaitwa Shekhe Amiri. Yeye anasema amesoma Kigoma. Hebu msikilize.
Twende tusikie kile ambacho Mungu anasema na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Lengo ni kutaka kila mmoja ajue namna gani Mungu amewaokoa wanadamu. Ushuhuda unakubalika mahali pote. Mtu kushuhudia kule Mungu alikomtoa. Niliwahi kuzungumza nikasema mimi niliwahi kuiba mbuzi. Niliwahi kuiba mbuzi. Niliwahi kuvuta bange. Kwa ushuhuda huu polisi hawezi kuja kunikamata eti kwa sababu nimeshuhudia niliwahi kuvuta nini?
Bange hawezi kunikamata. Kwa ushuhuda anaruhusiwa kusema mtu aliyekwisha kutoka katika tatizo, anashuhudia watu wengine wasidumbukie ndani ya tatizo hilo. Bwana asifiwe. Ninawangoja ninyi mnaotembea mkae mtulie, isiwe vurugu. Tulishawaambia mkae mtulie ili tuanze kazi mara moja. Hatuhitaji vurugu vurugu, kaa utulie. Twende tukasikie ushuhuda wa mtumishi wa Mungu aliyekuwa shehe katika imani ya dini ya Kiislamu. Sasa leo hii ameokoka na kumpa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Makofi hewani. Asante sana. Shamiri, nisiwe na mengi ya kusema. Karibu sana na Mungu akubariki. Makofi kwake Shamiri. Barikiwe sana. Amina sana. Karibu sana.
Wangapi tumebarikiwa asubuhi ya leo? Ninayo furaha kwa maana Yesu ameniokoa na ninakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ndugu zangu, ninataka kuzungumza dunia nzima inisikie, kwa maana Biblia inasema wenye masikio wasikie na wenye kuona waone. Haleluya. Nimesimama hapa, nilikuwa nikiitwa Sheikh Amiri. Sheikh Amiri ninatokea katika dini ya Kiislamu na familia ya Kiislamu kwa baba na mama. Kabila yangu ni Muha kwa baba na mama, na natokea nchi ya Tanzania katika mkoa wa Kigoma Ujiji. Katika familia yetu tumezaliwa tuko 9. Kaka yangu wa kwanza alikuwa ni barozi katika nchi ya Saudi Arabia, lakini kaka yangu wa pili yeye ni katibu katika Baraza Kuu la Kiislamu Tanzania. Ni mratibu anayeratibu uinjilisti wa dini ya Kiislamu, akieneza Uislamu Tanzania na sehemu mbalimbali, akitoa misaada kusaidia Waislamu na hata Wakristo kuingiza katika dini ya Kiislamu. Nasema katika jina la Yesu Kristo hai, nilipomjua Yesu nilisema kila atakapokanyaga mimi nitahubiri kurejesha zile roho. Na hivi ninavyosimama hapa nimeokoka. Lakini wokovu nimeupataje? Inawezekana wewe Mkristo unanisikia, uwe ndani ya nchi ya Tanzania, uwe katika mkoa wa ndani ya Tanzania, uwe ni nchi ya Rwanda, au uwe ni nchi ya Burundi, au iwe ni nchi ya Zimbabwe, Mozambiki, au nchi ya bara la Asia, Marekani, unanisikia, uwe ni nchi ya bara la Ulaya, unanisikia, uwe katika nchi ya bara lolote, nataka usikie habari hii ambayo Mungu amenipa neema ya kusema na wewe mchana wa leo juu ya habari nilivyokutana na Yesu Kristo aliye hai na mambo mazito ambayo nataka niachilie, ambayo utakwenda kujua, ambayo ndio siri kubwa ambayo imekamata watu wengi na kuharibu maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, leo Bwana atakwenda kufungua, kwa maana ninakwenda kuachilia vitu ambavyo vimeleta mateso kwenye dunia hii, ambavyo nitavisema baada ya kuokolewa hivi leo. Sema amen. Ninataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili sifa, unastahili heshima. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, tumekuimbia, tumekusifu pamoja na wachungaji wetu. Tunasema asante Bwana Yesu. Asante kwa kuja na kumwaga damu yako msalabani. Asante kwa sababu ulipokuja duniani wako watu maelfu kwa maelfu walikuona wakasema hakika wewe ni mtakatifu, mtakatifu. Lakini leo hadi umerudi mbinguni baada ya kifo na ufufuo, wako watu ambao hawajakujua ya kwamba wewe ndiye utakaye hukumu dunia na kuwahukumu dunia duniani na mbinguni. Baba, ninaomba kila anayesikia ushuhuda huu, kila anayekwenda kusikia vita vya kiroho, Mungu ukayafungue maisha yake, ukauandae moyo wake, kwa maana hakuna anayependa kuishi maisha ya kifo, Hakuna anayependa kuishi maisha yaliyoharibiwa. Lakini tunapokutazama Yesu Kristo msalabani, tunaona ukombozi, tunaona uzuri wako, tunaona damu yako ikibubujika kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya ulimwengu mzima. Nami ninaikiri damu hiyo ya kwamba imemwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Na ndio maana Mungu, ninasimama Yesu Kristo kushuhudia matendo yako makuu kwa dunia nzima, watu wapate kujua hakika wewe ndiye Bwana na Mwokozi katika maisha ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, wote tuseme amen. Basi tushangilie kwa makofi. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, nina vitu viwili ambavyo nataka niviseme kwa muda mchache. Cha kwanza, nitazungumza kipande kidogo jinsi nilivyokutana na Yesu nikaokoka. Lakini kipande kingine nitaachilia mafundisho kukuelewesha wewe mpendwa juu ya habari ya vita vya kiroho. Hebu nisema vita vya kiroho. Wengi wamekuwa kiuawa wanasema ni Mungu, na wengine wamekuwa wakikosa mavazi wanasema ni Mungu amepanga, na wengine wameshindwa kuoa kwa sababu ya uchumi wanafikiri ni mipango ya Mungu, na wengine wamechelewa kuolewa wanafikiri ni mipango ya Mungu. Lakini nataka nikwambie, kwa kuwa Yesu aliniokoa, hakuna hata mmoja, hakuna mahali popote katika Biblia Mungu anasema anatuwazia mabaya. Yeye anasema anatuwazia yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa Sheikh Amili nimetokea kwenye dini ya Kiislamu, kabla sijaokoka nilikuwaje? Ndugu zangu kanisa, nilikuwa na umri wa miaka 10 nikiwa katika mkoa wa Kigoma Ujiji. Wazazi wangu walipenda nipelekwe kwenye chuo cha Kiislamu kilichokuwa kinaitwa Al-Ghazali Al-Muslim, chuo ambacho kiliaminika ndani ya mkoa wa Kigoma na kiko chini ya shehe wa mkoa aliyekuwa anaitwa Khalfan Kiumbe. Ninapomtamka alishafariki. Ndani ya mkoa wa Kigoma, vijana wote wa Kiislamu wakishapata mafunzo vijijini wanakwenda kumalizia masomo yao katika hicho chuo kinachoitwa Ghazali Muslim. Chuo hicho kimebeba Waislamu wengi na kuwapa mafunzo mengi ya Kiislamu. Sasa wazazi wangu walipenda niingizwe kwenye hicho chuo ili niweze kupata elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu ambayo waliamini ingeweza kunisaidia mimi Sheikh Amiri na kuniongoza kuingia katika pepo, ambapo kwa Kiarabu tunasema ila aljanna, yani katika mbingu. Sasa wazazi wangu waliponipa kwenye kile chuo, nilianza kujifunza masomo ya Kiislamu kwa spidi, kwa sababu nilikuwa na bidii. Na katika vitabu vya fiqh kwenye Uislamu kisoma wanasema talabul ilma farida la kulli muslim wa muslimati. Wanasema lazima mtu jifunze kutafuta elimu kwa bidii ya Allah. Leo ninatafuta bidii ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Bidii niliyokuwa nayo kule, baada ya kuokoka nimejigundua nimetupa patupu. Baada ya uokovu nimeanza upya. Na ndio maana nasema kwa jina la Yesu. Kuna kitu nataka kujua, ilikuwa ni nini pale chuoni? Nilipokuwa nimejiunga kwenye kile chuo chenye wanafunzi zaidi ya 600, shehe wangu alianza kutufundisha darasani kusoma Qur'an kwa kutumia sauti nzuri sana. Yaani unasoma yale maneno ya Qur'ani kwa mashairi mazuri na kwa sauti nzuri. Sasa mimi nilikuwa miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wanasoma sauti nzuri kwenye kile chuo. Shehe wangu akaniita siku moja akaniambia, Amir, taal ila albaiti ana indi almuhadathatu. Ananiambia Sheikh Amir, njoo nyumbani kwangu, ana indi almuhadathatu, mimi na mazungumzo na wewe. Sikujua shehe wangu alichokuwa ameniitia. Unajua ukiitwa na shehe wako ni mwalimu wako chuoni, unaona ni heshima. Sheikh Amili nikafunga safari kwenda nyumbani kwa shehe wangu. Ndani ya wanafunzi 600 ameniita mimi, sijui anachoniitia. Nilipofika nyumbani kwake alitabasamu akasema, Sheikh Amiri umekuja? Nikasema na, nimeitika ulivyoniita. Akasema, Sheikh Amiri, Nimekupenda sana. Umekuwa miongoni mwa wanafunzi wanaojifunza elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na umesoma Qur'ani kwa sauti nzuri sana. Tena akaniambia kwa Kiarabu, wa anta hal yaqra'u al-Qur'an al-jamil, wewe unasoma Qur'ani kwa sauti nzuri sana. Mimi nimekupenda na kwa jinsi hiyo.
Nafikiri mmemsikia mtu huyu kwanza anavyosema uongo. Anapokujieni mtu na fasiki, anapokujieni fasiki na habari zozote, msiziamini. Mungu anatukataza. Lazima mzifanyie ujasusi, mzifanyie mchakato. Sasa mimi nataka nieleze kwanza, huyu bwana ni muongo, na Wakristo mnayemkubali huyo na nyinyi vile vile mna matatizo ya uwezo wa kufikiri. Baadhi yenu, sio wote. Huyu ni muongo, ni muongo, ni muongo. Jambo la kwanza, wallahi, na mmemsikia nyinyi, mimi naanza kunukuu. Anasema kwanza kaka yake wa kwanza, yeye huyu bwana anasema kaka yake wa kwanza ni balozi katika nchi za Kiislamu. Hakumtaja jina, kuonesha huyu mtu ni muongo. Amtaje jina, mwambieni nyinyi Wakristo amtaje jina. Yaani anatengeneza slogani hiyo ili ionekane kwamba familia yao ni familia ya watu wacha Mungu, wasomi, wenye dini, watu ambao ni maarufu nchini. Huyo muongo. Kashiba maharage tu kwa Kigoma na wadanganya yeye alikuwa shekhe. Kuna shekhe wa namna hiyo? Maneno ya uongo haya. Anasema kakaka alikuwa balozi, wallahi na hapa. Kama maneno anayasema ukweli, mimi aje tufanye mjadala mimi na yeye. Yaani mimi swala sitaki kusema nini. Nachotaka kama mtu anasema alikuwa ni shekhe, amekuwa Muislamu, amekuwa Mkristo, na mimi nilikuwa Mkristo, nimekuwa Muislamu. Sasa tukutane, anihoji kwa nini umeacha Ukristo na mimi nihoji kwa nini umeacha Uislamu. Na atoe ushahidi alichokifuata huko. Anasema alitokewa na Yesu. Na imekuwa kama sampuli, kila anayeritadi yeye nilitokewa na Yesu. Huyo Yesu kwa kutokea ni nyinyi tu basi. Mbona mashehe zetu wadudu wa dini hawatokewi na huyo Yesu? Acheni njaa, njaa. Mmezitoa tumboni mnapeleka kichwani, kichwani mnapoteza hata mwelekeo wa maisha. Anasema kakake ni balozi nchi ya Kiislamu. Nchi ya Kiislamu ina maana ni Saudi Arabia, ina maana ni Omani, ina maana ni Qatar, ina maana ndio nchi za Kiislamu. Kuwait ndio nchi za Waislamu, au Afghanistani. Sasa tuambie kaka yako yuko nchi gani, alafu tutajua kama kweli wewe kaka yako ni balozi katika nchi za Kiislamu. Kwa hiyo wewe muongo, tunaweka X. Jambo la pili akasema kaka yake mwingine ndio uongo mbaya, akasema ni katibu BAKWATA. Jamani, mimi baraza BAKWATA bahati nzuri nalijua viongozi wote, na ninataka viongozi BAKWATA mkanushe hili au mkubaliane nalo. Je, huyu bwana Amiri kuna kaka yake yuko hapo BAKWATA makao makuu au mkoa wowote ni katibu analitumikia baraza la Waislamu Tanzania? Nataka mnieleze hilo. Nataka mnieleze, lakini naamini ni maneno yake ya uongo. BAKWATA Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, hakuna kaka yake huyu bwana anayefanya kazi pale. Huyu muongo, njaa. La tatu akasema yeye amesoma Kigoma Ujiji, alafu alivyokuwa muongo amesema kwenye chuo cha Sheikh Alfani Kiumbe, na akasema Sheikh Alfani Kiumbe ndio shekhe wa mkoa wa Kigoma. Subhanallah. Jamani, jamani, mcheni Mungu nyinyi wenye njaa, mwogopeni Mungu jamani. Marehemu Sheikh Halfani bin Kiumbe kwanza hajawahi kuwa BAKWATA hata siku moja, hakuwa kabisa na mafungamano na BAKWATA, ila ni shekhe mwenye heshima Kigoma. Hajawahi kuwa shekhe wa mkoa wa BAKWATA hata dakika moja, ila yeye ni shekhe kama shekhe mashekhe, na alikuwa ni kiongozi mkubwa wa Waislamu na wengi walimheshimu, sio Kigoma, nchi nzima. Na kweli alikuwa na chuo cha Kiislamu, lakini yeye si shekhe wa BAKWATA. Kwa hiyo wewe ni muongo, hawezi kukusomesha mtu dini usijue huyu ni shekhe wa aina gani. Si mkweli wewe kijana, unajiita Sheikh Amiri. Baya zaidi akasema baada ya kutoka hapo akaenda nchi moja ya Kiislamu kwenda kusoma, na amewadanganya watu kusikia klipu kwa urefu zaidi mbele kule, takuja kuletea wakati mwingine. Ametaja nchi karibuni 4 za Kiislamu. Anasema yeye ana PhD, ni doktor mwenye taaluma mbalimbali za dini ya Kiislamu. Subhanallah. Jamani, mcheni Mungu. Jamani, kesho kuna kufa, hizi pesa tutaziacha. Kesho kuna kufa. Lakini mimi labda niseme, nitoe dukuduku langu ndugu zangu Waislamu. Hawa watu Haya yote wanayazungumza kwa jeuri, wana haki ya kusema. Na mimi nikushukuru tu Bwana Amiri kule chini kwa kuisikiza hii clip. Kuna maneno umeyasema, umesema hivi: Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 19 ibara ile ya pili inasema kila mtu ana haki ya kutangaza dini na kuabudu anachotaka. Msinilazimishe mimi kuwa Muislamu. Kama unatumia kipengele hicho, na mimi msinilazimishe kuwa Mkristo. Kwa sababu mimi nikisema haya Wakristo wanasema mimi nakashifu, ila wewe nyinyi mkisema mko sahihi, na mimi situkani mtu, sijadili mtu, sijadili serikali kama ulivyosema mwenyewe, mtu ukijadili mambo ya nchi utakamatwa. Mimi sijadili chochote, ila nachambua maandiko. Wewe Yesu akukutokea, acha kudanganya watu, na wala hujawahi kuwa shekhe na wala dini hukusoma. Wallahi na hapa nyinyi ni wale Wakristo mnaofundishana wenyewe kwa wenyewe makanisani, alafu mnavekana suti, wengine kanzu, mnawadanganya watu, huyu alikuwa shekhe. Shekhe huyu ni PhD, doktoru na doctorate mambo ya dini. Waislamu wasikujue wewe. Yaani ni sawa na mufti leo hii abatizwe, Waislamu wasitetemeke. Subhanallah. Mcheni Mungu jamani. Lakini hayo yote mimi sikulaumu, na walaumu tu Waislamu. Huu ni mkakati maalum umeshaandaliwa, tunajua, na ni msaada wa kutoka Ulaya, pesa za wazungu zinaletwa kwa Wakristo ili watafute namna ya kuvunja Uislamu. Sasa mtu asiyekuwa na elimu akikusikiliza anaweza akakubaliana kwamba ulikuwa ni shekhe na akakufuata kwenye Ukristo, kitu ambacho cha uongo. Kwa mimi simlaumu, lawama zangu zote zote zote, wallahi thumma wallahi, nazipeleka kwa Waislamu, kwa sababu dini haitangazwi. Sisi kina Mwaipopo tunajisacrifice maisha yetu, tunajitolea, tunasema kwenye ma YouTube, lakini bado haya tunayosema baadhi ya Waislamu wenzetu, baadhi si wote, wale wanafiki wanatubeza, wanatulani, wanaona sisi ni sehemu ya tatizo, tunatia vitumbua vyao michanga, maisha yetu yanakuwa katika hatari. Lakini tunakubali kubeba lawama na liwe lawama, madam tuko katika haki, wallahi tutaendelea kuyasema maneno. Atakaye mnusuru Allah, Mungu ameweka ahadi na yeye atamnusuru. Na Qur'ani ni maneno matakatifu, katika vitabu vyote duniani vimechezewa. Katika Biblia ukisoma utaona kumbukumbu ya Torati, Injili kama alivyoandika Luka, Injili kama alivyoandika Mathayo, lakini Qur'ani huwezi kusikuta kumbukumbu ya Torati wala kumbukumbu ya Qur'ani. Unakuta ni oda, ni kitabu ambacho kinaeleza maneno kama kimeshuka leo. Kikisomwa kitabu hiki unaweza ukabaki unatetemeka. Ikisomwa Qur'ani unaweza ukabaki unatetemeka. Ni kitabu cha maajabu sana. Kwa hiyo niseme kwamba Waislamu baada ya kufanya kazi ya Mungu, kazi tunayoifanya hivi sasa ni kwenda kufanya mijadala, yani ni kukwama kwa kweli, ni kuwa na viongozi au kuwa na wasomi wasiokuwa na maarifa. Wallahi na kumtani mtani huyu radhi. Mimi siingilii mambo yenu. Lakini tunapokwenda hovyo lazima tuelezane. Yaani Muislamu anasimama na Mtume amesema alaniwe mwenye kuiamsha fitina iliyolala. Laana ya Mungu iko juu yake yoyote mwenye kuamsha fitina iliyolala. Fitina hii inaamshwa tena. Hivi kwa akili ya kawaida unaweza kukaa kwenye YouTube unaomba sadaka uchangiwe, eti ukafanye mjadala na Muislamu mwenzio, ukafanye mjadala na Muislamu mwenzako, alafu unasema ninakwenda kumtetea Mtume. Mtume gani unamtetea? Mtume gani unamtetea? Yule unayejadiliana naye anasali sala tano, anafunga Ramadhani, anatoa zaka, anakwenda hija, subhanallah, na ameamini katoa shahada la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Unajadiliana naye nini? Hoja nini? Tunakwenda kujadili baraza nje, baraza nje. Sasa labda mimi nitoe leo homework. Hivi nguvu yote mnaoikusanya mngekusanya kwenda kutangaza dini, wasiokuwa Waislamu vijijini wakaujua Uislamu, hamuoni mngekuwa mmepata faida kubwa sana? Sababu kazi mnaoifanya mabwana ambao mnajiita ni wasomi wa dini haina thawabu, wallahi na hapa haina thawabu yoyote. Kwa sababu hebu nipeni dalili, nipeni Uislamu na nguzo tano, niambieni aya gani analaaniwa au atakwenda motoni Muislamu ambaye amekataa kula maulidi. Nipeni aya na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu aliyekataa kula maulidi atakwenda motoni kwa ushahidi wa Qur'an na Sunna. Nionyesheni haya, na nyinyi wengine nionyesheni Aya gani au hadithi gani Mtume amesema yoyote anayekula maulidi anakwenda motoni? Yoyote anayekula maulidi anakwenda motoni. Nionyesheni. Sasa mambo kama haya kweli mambo ya kipuuzi kabisa, ya kitoto. Waislamu wenye elimu zenu mnaotegemewa kujadili mambo, kuishawishi jamii iwe na roho ya utulivu katika dini, mnakwenda kupoteza muda eti tunakwenda kufanya mjadala wa kujadili kitabu kinachoitwa Baraza Nje kwa sababu fulani amekikosoa. Mbona Qur'ani inakosolewa kila siku hamjadili? Qur'ani inatukanwa kila siku na makafiri, hamjadili, hamumi. Wako watu wanajiita walikuwa masheikh, sasa ni wanasema wamekulitadi, hamwakemei. Hamuoni na nyinyi mnakuwa kama ni maagenti wa Marekani kuwahamisha Waislamu kwenye lengo ili kuwapa njia maadui wa Mungu na Mtume wapitishe mambo yao, ili tukae tunashughulikia baraza nje na maulidi, alafu maadui wa Mungu wanaendelea kuwamaliza Waislamu. Hamuoni? Hivi kwa akili ya kawaida, mimi kama msimamo wangu ninakula maulidi, hata tukafanye mjadala utanitoa kwenye ulaji wa maulidi? Hili jambo mashehe wameshapiga kelele kwa watu wameamua kuliacha. Labda ni ushamba tu wa elimu. Kwa lugha nyingine labda ni ushamba wa elimu. Hili jambo kuna watu wameshalizungumza. Hivi kwa akili yako mimi kama nakula maulidi, kwa mjadala wako utanifanya nisile maulidi? Au kama sili maulidi, kwa mjadala wako utanifanya mimi nile maulidi? Au umemkuta ibadhi anasali mikono afungi sala, kwa akili yako ukafanya mjadala na ibadhi ndio atakubali kufunga sala? Kwa tizameni vitu tunavyokwenda kujadili. Tukisema maneno hayo watu wasema Mwaipopo, Mwaipopo. Tazameni vitu tunavyokwenda kuvijadili. Na mimi naanza kupata mashaka na wanavyuoni wa Kiislamu. Kwa kweli, wallahi billahi, baadhi ya wasomi wa dini naanza kupata mashaka. Na niwaambie kwamba Waislamu wasifikiri kwamba kila aliyesoma dini atakuwa na uwezo wa kufikiri mambo ya dini. Na ndio maana hata katika serikali kila siku nawaambia hivi, wasomi ni wengi nchi. Kwa nini wanapotaka kumchagua nani apepese bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenda kutafuta urais wa Tanzania, watu wanakaa Dodoma wanafanya mchakato wa hatari, na idara ya usalama inafanya mchakato wa hatari mpaka inampata mtu ambaye hana makando kando, hata akiwa na diploma au na degree. Wanakuambia huyu ndiye mtu safi mwenye uwezo, kwa nao wengine hawakusoma. Ingekuwa elimu ndio uongozi, basi marais wote wangekuwa maprofesa. Kama ingekuwa elimu ndio kwa kuongoza, wasomi wote wangekuwa maprofesa. Lakini kuongoza watu sio elimu, inataka busara na msaada wa Mungu. Kwa watu tuwadanganya watu kwa kutua chetu Kiarabu, tuwadanganya watu kwamba tuna uwezo wa kuongoza. Hii inaonekana ni failures, kwamba watu wamekosa maarifa, watu hawana vyuo vikuu, watu hawana mahospitali, kina mama wanazalishwa na wanaume. Hiyo sadaka kwenda kujadili baraza nje, kwa nini msiseme tunachangia sadaka ili tupate hata maabara ya malaria? Kuna watu wana matatizo, watoto wa Kiislamu wanashindwa kusoma, wamekosa ada za vyuo. Kwa nini hamwachangia au kwa moyo? Mke wa Yahaya hapo, nyinyi wahubiri mmemtosa Mwaipopo, sisemi kwa kujisifu, wallahi na Mungu ni shahidi, nimesimama kupaza sauti kwenye YouTube hii. Mke wa Sheikh Omar Bashir yuko wapi? Mnajua anaishije? Yule mjane tena mtu mzima, Omar Bashir alikuwa ni Sheikh, anaishije? Kama kweli nyinyi mnataka fadhila na radhi za Mungu. Mke wa Sheikh Said Liko maisha yake yote ametumikia kwenye dini. Mke wake mnajua anaishije? Muogopeni Mungu. Waislamu, muogopeni Mungu. Muogopeni Mungu nyinyi. Unajua sisi tunaotoka katika mkono wa kushoto dini zingine, tunapokuja kwenye Uislamu mpaka tunashindwa kuwaelewa Waislamu, focus yao wenzetu hawa wana focus nini? Hebu tusomee Qur'ani, msikilize Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani. Watu wasidharauliane bwana. Mnakwenda kudharauliana kwa ajili ya vitabu vya baraza nje. Qur'ani sura 49 aya ya 9 mpaka ya 12. Twende chap chap.
Na ikiwa makundi mawili katika Waislamu yanapigana,
Simama. Mungu anasema ikiwa makundi mawili katika Waislamu yanapigana, sio yanazozana tu kwa mdomo, yanapigana, kundi limeshika silaha na ili kusilaha.
basi fanyeni suluhu baina yao.
Mungu hataki kushabikia Waislamu kwa Waislamu wakisha tofautiana wakipigana. Mungu anataka haraka fanyeni suluhu, na suluhu inafanywa faragha, sio kuwapa faida maadui wa dini.
Na likiwa moja la hayo linamdhulumu mwenzie,
Na ikiwa katika hilo moja moja liko kwenye dhuluma linausaidia ukafiri, Mungu anasemaje?
basi lipigeni lile linaloonea mpaka lirudi katika haki.
Sasa Mungu anasema tusimame wote Waislamu tulipige likundi linaloonea linalotaka kusimamisha ukafiri na kudhulumu watu mpaka lirudi katika haki. Likirudi katika haki tufanyeje?
Na kama likirudi, basi yapatanisheni baina yao kwa uadilifu.
Likisharudi katika haki, Mungu anasema mara moja tuwapatanisha watu kwa uadilifu.
Mtoto wa Sheikh Nasoro Bachu, mimi nawataja majina kabisa, na Sheikh wangu Sabas na jamaa zake na kundi lake, hawa hawajapigana, wamehitilafiana tu. Mnapohitilafiana rudi katika Qur'an na Sunna kama mnaamini Mungu na siku ya Kiyama. Na kurudi kaeni faragha, sio paka muoneshe kwenye YouTube nini na nini. Mngekutana wawili tu na mashehe wawili watatu, mkalijadili, mkalimaliza. Mkaelezana, bwana umekosea kukitupa kitabu cha baraza nje ni makosa kiukweli. Hata kama mimi na Biblia siwezi kuitupa Biblia, ni kitabu kinachoabudiwa na wenzangu. Sifananishi ile kitabu ya barazini na Biblia, la, msinikoti vibaya. Ni kitabu chenye heshima kinachosomwa na wasomi wakubwa wa Kiislamu. Na wewe ambaye umemtuhumu vibaya mpaka kumfikia kumvika msalaba mtoto wa Sheikh Nasoro ni makosa. Kwa hiyo kosa alilipwa kwa kosa, kosa linalipwa kwa wema. Endelea.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu,
Mungu anasema Waislamu wote ni ndugu, mtoto wa Bachu ni ndugu, na huyu bwana Sabas al-Kubra wote ni ndugu, na mimi ni ndugu yenu, wote ni ndugu.
basi patanisheni baina ya ndugu zenu
Basi tuwapatanishe baina ya ndugu. Acheni migogoro, acheni migogoro ya kujifanya mnajadili maulidi. No, endelea.
na mcheni Mwenyezi Mungu,
Na tumche Mungu Waislamu, mcheni Mungu ndio kubwa.
msipuuze jambo la kupatanisha ili mrehemewe.
Tusipuuze jambo la kuwapatanisha Waislamu ili turehemewe. Tufanye shapu, tuendeni Sudani tukawapatanisha Waislamu wanaogombana ili Mungu atupe rehema yake. Endelea.
Enyi mlioamini,
Mungu anasema tena, nyinyi mlioamini Waislamu, mmemwamini Mungu na mtume.
wanaume wasiwadharau wanaume wenzao,
Wanaume tusiwadharau wanaume wenzetu, ni jambo baya sana kuwadharau wanaume wenzetu. Ndio
huenda wakawa bora kuliko wao,
sasa inaweza ikawa hawa ni bora kuliko wao. Kwa mtoto wa Bachu usimdharau Sabas, anaweza kuwa bora kuliko wewe. Sabas msimdharau mtoto wa Bachu, anaweza kuwa ni bora kuliko wewe. Huu ndio ukweli. Endelea.
wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao,
Wala nyinyi wanawake kwa kuvaa mabaibui na madela msidharauliane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Endelea.
huenda wakawa bora kuliko wao.
Very good. Ndio.
Wala msitukanane kwa kabila,
Wala tusitukane kwa kabila kwamba wewe Muha, wewe Muhaya, wewe Mnyakyusa, wewe Mzanzibari, wewe Mpemba, ni ukafiri. Na
wala msiitane kwa majina mabaya ya kejeli.
tusiitane kwa majina mabaya, huyu Mbilikimo, huyu Migurubaja, huyu Macho Kumchuzi, ya kejeli. Mungu hapendi.
Jina baya kabisa kuambiwa mtu ni asi baada ya kuwa ni Muislamu.
Unaona sasa jina baya kabisa kumuita Muislamu kwamba huyu ni muasi, dhalimu huyu, wakati yeye ni Muislamu. Jamani, mnatufundisha dini nyinyi wenyewe, si tumesilimu tu. Dini mnatufundisha nyinyi mashehe. Sasa mbona mnawaamrisha watu kutenda mema, mnazisahau nafsi zenu? Itakillah, mcheni Mungu ili tukapate rehema ya Mungu. Imekwisha eh?
Anaendelea.
Endelea, maliza.
Enyi mlioamini, jiepusheni sana na kuwadhania watu
Ndiyo. Sasa Mungu anasema nyinyi mliamini, na hii dhana ndio fitina kubwa kwa Waislamu. Fitina kweli kweli. Kazi kuisia kufukuzaniana vibaya tu. Yule muongo, yule usalama, yule askari, yule mnafiki, yule kafa. Nini wewe, fanya kazi ya Mungu. Mungu anasema nyinyi mlioamini msizanie watu zana mbaya.
dhana mbaya,
Hapa anasema watu, sio Waislamu. Ina maana hata asiyekuwa Muislamu kukaa unamzania mtu vibaya ni dhambi, unamdhulumu. Endelea.
kwani kuwadhania watu dhana mbaya ni dhambi.
Kuwadhania watu zana mbaya ni dhambi. Mungu akusema kuwadhania Waislamu, watu waelewe hapa Mungu anatumia watu, na maana watu wote wa Kristo ni watu, watu wote ni dhambi kuwadhania dhana mbaya.
Wala msipeleleze habari za watu, wala
Wala tajasasu, wala msipeleleze peleleze habari za watu. Kuna watu kazi yao ni unafiki tu basi. Wallahi nakwambieni, na hakuna kitu kibaya kinatumizwa Waislamu kama unafiki. Juzi hapa nilikuwa na baadhi ya watu tumekaa nao, tumefanya jambo la dini, wallahi bilahi tumekubaliana. Tulivyotoka pale kwenye shule, wameenda kukaa shule badala ya shule, na wao wanapanga shule yao kujadili. Saida, tusomeni tuelewe. Mungu atufungue sana akili zetu na ufahamu katika dini wa mtukufu wa Islam. Kwa kumaliza niseme kwamba leo ni Jumatano eh? Jumatano ya leo ndugu zangu watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, tunaendelea na ile dua yetu. Dua itaanza saa 8, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10 tunaanua vilago, dua inakuwa imefungwa. Hiyo ni dua. Dua hii ndugu zangu ni silaha kwa muumini, na popote ulipo dua itakufika tu, wala usina wasiwasi. Uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Warabuni, uwe Jordan, uwe Syria, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Uganda, uwe kijiji chochote, madam umenuia Na kututumia SMS message kwa kupitia namba zetu hizo za WhatsApp. Ukiwa nje ya nchi unatuma, mimi jina langu fulani bin fulani, nina tatizo hili na hili na hili, naomba mniingize katika hiyo dua. Wallahi billahi, si tutakachotaja ni jina lako na kumwambia Mungu mjalie mja wako katika hili tatizo. Kuna watu wamenitumia message wana maradhi mabaya. Kuna watu maskini ya Mungu mipango yao imevurugika. Msimkimbilie yoyote, njoni tukeshe na Mungu. Wewe kaa huko huko uliko, si tutumie tu hiyo. La pili, kwa wale ambao wako Tanzania hii sio nje ya Tanzania, utatuma message ya kawaida tu, wala usitumie WhatsApp. Tuma message ya kawaida kwa namba hiyo hiyo unaiona kwenye skrini yako ya simu. Nitumie mimi naumwa kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Sheikh Mwaipopo, niko mkoa fulani, naomba na mimi niingizwe kwenye programu ya dua. Wallahi tutakuingiza katika programu yetu ya dua. Nataka nikwambie, iogope sana dua. Chukua mfano tu wa akili za kawaida, uwe na mtoto mdogo unaye wa kwako. Alafu yule mtoto analia, baadaye anakuja kwako baba kwa huruma na kuomba kwenye kevu, baba naomba shilingi 100, naomba $1 nikanunue pipi. Yani hata imani itakuingia utampa. Na ndivyo tunavyokwenda kulia kwa Mungu ya Rabbi. Tunaenda kumlilia Mungu ili atukidhie haja zetu. Wote tuna matatizo yetu. Kwa hiyo niseme kwamba dua hii Waislamu ni bure, haina malipo. Lakini sadaka ulio nayo hatukulazimishi. Kama huna, Mungu anakuona huna. Wewe tuma jina lako, tutakuombea. Hatuwezi kukuchajia hela. Kama huna, Mungu anaona. Lakini kama unacho hata kidogo, sapoti kwa sadaka, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka, sapoti kwa sadaka. Alafu kisha sapoti kwa sadaka, brother, sisi tutamlilia Mungu. Sadaka yako chochote, hatukupangi chochote ulichoruzukiwa. Kuna watu nimepigiwa simu wanaitwa wachawi, na kumbe maskini Mungu sio wachawi. Kuna watu wanafanyiwa madhila mabaya na watu. Kuna watu maskini wako nje ya nchi, mambo yao yameendea vibaya, wako Uingereza, wako Marekani, wako Ufaransa, wako Belgium, wako Ulaya yote, wako Uarabuni, wanateseka, wana maradhi, hawana hata shilingi ya kwenda kujitibisha hospitali. Kile kidogo ulicho nacho, hebu tuma kama sadaka ile Mungu alivyomwambia Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee. Ibrahimu akakubali kumtoa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam. Na wewe toa kile kidogo kuonesha imani yako kwamba nimeifeel hii dua na sacrifice maisha yangu kwa ajili ya dua. Wallahi Mungu atakufungulia. Na usiulize dua yangu itapokelewa lini, mwambie Mungu inaombwa dua. Tunafanya dua kwa wiki mara tatu. Jumatatu tunakesha mpaka Jumanne, tunapumzika Jumanne. Jumatano tunakesha mpaka Alhamisi, tunapumzika Alhamisi. Ijumaa tunakesha mpaka Jumamosi, tunapumzika. Kwa wiki mara tatu. Kwa wale mliochelewa nyuma, tutaendelea kwenda na nyinyi kwa hizi siku zinazokwenda mbele. Na sadaka ipangiwi, unaweza ukatoa leo, kesho, kesho. Yani chochote utakachoguswa na Mungu akikufunulia katika hii dua, ukifanikiwa, sio tupe sisi, kawaangalie yatima, maskini na kadhalika. Waislamu, uchumi ndio kitu muhimu, mtu asikudanganyeni. Na ndio maana wachawi wengi wanakimbilia kukuloga ili kuharibu system nzima ya uchumi. Kwa sababu gani? Abdalla akiwa na hela, Mohamed ana hela, nani ana hela, nani ana hela, nani. Hivyo nataka kuniambia Uislamu utaacha kwenda? Kwa sababu pesa ndio Uislamu. Tutamaliza matatizo yote Waislamu. La pili, naomba mafuta kidogo Sheikh. Jambo la pili nikwambieni hivi. Kuna watu wana maradhi. Maradhi mengi sana watu wanayo. Ukiwa na ukimwi, ukiwa na kisukari, ukiwa na pressure, ukiwa na kansa, ukiwa na tezi dume. Kwanza, mimi nachokuomba, tuma jina lako kama uko nje ya nchi kwa message ya WhatsApp. Kama uko ndani ya nchi, tuma kwa message ya kawaida. Alafu utatoa sadaka unayoitaka. Hatumwambii Mungu akuponeshe ukimwi au usife. Tunamwambia Mungu arejeshe afya yako. Tusiwadanganye watu, mtu ukimwi huwezi kupona. Tunachotaka kumwambia Mungu arejeshe afya yako. Airejeshe afya yako. Na wallahi kuna maneno Mtume anasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua inaondoa kadari ya Mungu. Yaani dua inaondoa kadari ya Mungu. Hata kama Mungu alikupangia tatizo fulani, ukimuomba Mungu, Mungu analiondoa lile tatizo. Si Mungu anafurahi kuomba bwana? Ingelikuwa maneno haya ni uongo ya Mtume, Wewe jiulize, kwa nini mtu unapotaka kusafiri kwenda Morogoro, Arusha, Mwanza, Mbeya, hata nje, unaomba dua wakati unapanda ndege? Sasa unaomba dua ya nini? Si ungemwambia Mungu mimi napanda ndege, kama ulipanga hii ndege ianguke, iangushe tu Mungu. Si wewe ndio ulipanga Mungu, wewe angusha tu ndege. Lakini hapana, tunaomba dua ili kama mpango wa Mungu ulikuwa ndege ianguke, basi ndege isianguke. Kwa hiyo dua inaondoa kadari ya Mungu. Kwa hiyo kama una ukimwi, kama una malazi mabaya ya kansa, kama una figo, kama una kisukari kimeshindikana na kadhalika, tutumie SMS, sadaka yako kidogo ulionayo, sisi tutakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile jina ndio tutakaloliandika pale kwenye attendance yetu ya majina. Kila jina tuko tunasoma moja moja. Kuna watu wamenitumia maskini ya Mungu, wamekimbiwa na wake zao. Kuna wengine wamenyang'anywa wake zao na watu wenye pesa. Angalieni laana za watu hizi. Mtu anachukua mke wa mtu kwa pesa zake, mtakwenda kuchoma moto. Tunaenda kumlilia Mungu kwa hiyo dua. Aliyedhulumiwa mke na kwa mtu kwa ajili ya pesa, basi Mungu ajiandae kupambana na nguvu za Mungu. Kuna watu wamedhulumiwa pesa, kuna watu wako magerezani maskini ya Mungu, kuna watu wanategemea kufungwa kwa kuonewa tu ya Rabbi. Na hata kama ulifanya kosa unastahili kufungwa, umejutia, unayo haki ya kututumia SMS tukuombee kwa tumuombe Mungu ili Mungu akuondolee mitihani. La pili, tunayo mafuta haya kwa wale watu wenye matatizo sasa ya kijini, wengine ya kichawi. Mtu anaona wazi kwamba hapana, kwa mfumo huu mimi nimelogwa, kwa mfumo huu nimefanywa uchawi. Dalili zake ni mtu kupata pesa haikai, kufanya kazi upati pesa, kuchukiwa na watu, maradhi yasiyopona, kuwa unasikia kizunguzungu, kupata kichefuchefu, macho kuona kutokuona mbali, na wale watu ambao wana maradhi ya kutokupata choo. Jamani, naomba nieleweke. Watu wenye maradhi ya kutokupata choo, wallahi billahi, nitakupa dawa moja mzuri mno au halisi, lakini utatoa choo kingi. Unaweza ukajisaidia hata kilo 20 ikajaa lile dumu la kilo 20, na utasikia mwili mwepesi na ujisaidii kwa wakati mmoja. Hujisaidii, yani utaenda kujisaidia tu cha kawaida mara mbili mara tatu, lakini habari utakayoitoa unaweza kuishangaa. Na utasikia paka vinyweleo vya mwili vinapumua. Na nikwambieni ndugu zangu Waislamu na msuko Waislamu, maradhi mengi yanakaa tumboni. Ukisafisha mwili wako ukakaa safi, mambo yako yote yataenda. Hata antena utaona inapanda. Kwa hiyo watu wenye matatizo hayo. Na dalili nyingine ya shetani ni kusikia vitu vinatembea mwilini, kuwa unatikisika bila kutikiswa, kuota ndoto za kutisha, unaingilia unaingiliwa, ukioa ndoa itulii, mgogoro we na mke we na watoto, mpaka ndugu wanakuita we mchawi. Yani kukutengenezea hoja ambazo haunazo. Mafuta ambayo yanatoka Palestine ni haya hapa, ambayo Mungu mwenyewe ameyataja katika Qur'ani surati Nuru. Sitaki kusema mengi kuhusu mafuta haya. Watu mmesoma dini mnajua. Ila tatizo la Waislamu, Mungu katupa silaha kubwa ya Qur'ani. Wallahi nakwambieni, Qur'ani ni kitabu silaha kibaya mno, ni panga. Na mimi sisemi haya, mimi ndio nitakayefanya hizi dua. Si tuna jopo la mashehe. Tunalo jopo la mashehe ambalo ndilo linaloendesha visomo hivi. Lakini inshallah Mungu ataleta kheri. Mimi kama Mwaipopo siwezi kuendesha visomo vizito kama hivyo. Mimi wanapenda kuwa mkweli. Kwa nini wadanganyi? Unajua kuna wakati mwingine hata uongo hauna maana. Yaani wadanganyi hata kwenye maneno ya Mungu. Mimi Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo, mimi ni international preachers. Na mimi na idara yangu ya kucheza. Wanaoendesha visomo hivi ni wana wa vioni wenye sifa, wenye taaluma. Si kila aliyesoma Qur'ani anaweza akaisoma akaleta faida ya ile Qur'ani anayoisoma. Tusidanganye watu. Wewe unasoma Qur'ani kama unasoma tu basi utapata thawabu ya kuisoma, lakini huwezi kutatua tatizo. Wako watu wenye taaluma. Hapa nisome aya gani? Nisome sura gani? Aya ngapi nisome? Nikasome, ina taaluma. Na usifanye mchezo. Kama una imani unaweza ukaacha, kwa sababu unapiga kitabu masaa matatu. Mnabadilisha vikao tu basi. Mnabadili vikao tu. Mnaweza mkapumzika dakika mbili tu kwa ajili ya kunywa kahawa au kunywa maji au kunywa juisi basi. Na ndio hiyo sadaka yako na utuma inaenda kufariji kwa ajili hilo. Ndani kumle kuna maisi inatumia umeme. Ndani kuna mambo mengi. Kwa ndugu yangu, hiyo sadaka yako utakayoituma, kama utahitaji dua hiyo au utahitaji mafuta haya, mafuta haya hata ndani ukiyaweka tu hivi shetani haingii. Na kama unafikiri uongo, chukua haya mafuta yalaze juu ya meza, kesho asubuhi yakuti. Wallahi yakuti.
Majini wanayamwaga, yanaumiza sana mashetani. Uto ya kuto utakuta ameshaibiwa yote haya mafuta. Unapokuwa nayo unaweka kwenye mkoba vizuri au kwenye drawer ya kabati yako. Nafikiri nimeeleweka. Jamani, hiyo namba ya WhatsApp kwa ajili ya watu wa nje watatumia WhatsApp. Wewe ndani ya nchi hiyo ni Voda, piga kwa namba ya kawaida kama ilivyo. Nafikiri nimeeleweka, lakini usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Watu wanaosumbuliwa na mashetani, shetani ndio analeta mabalaa. Na nikuelezeni kwa kumalizia, watu wote wanapata riziki. Mimi hapa natangaza maendeleo. Watu wanafungiwa maendeleo. Riziki ambayo tunapata, riziki ni kula. Hata mtu yuko Muhimbili, yuko Amani, yuko India, riziki anapata. Hata akipewa chakula kwenye mpira ndio riziki ile. Kwa ninachozungumzia ni watu wenye matatizo mazito. Kuna watu watoto zao wamepata kazi, lakini kazi haziwasaidii mpaka wanastaafu kazini. Yeye ni anasa tu, ni pombe, bange, ulevi na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio tunakwenda kubatilisha. Mungu akutuleta tufanye mambo ya kihuni. Mungu katuleta duniani tumtumikie, tufanye ibada ya kumwabudu yeye. Maneno mengi yanaweza kukuchosha. Nafikiri umenisikiliza kwa makini. Nimetoa ushahidi leo aya hiyo ya Qur'ani. Nilipokosea basi chukulia kama Mwaipopo, nilipopatia chukua kama ni dini inazungumzwa. Ondoa chuki, husuda, kiburi, dharau. Tunapojadili dini ondoa hivyo vitu. Ndugu yangu, ni mimi mhubiri wako Sheikh au mhubiri wako Saidi Mwaipopo, niliyekuwa mchungaji wa kanisa la Free Pentecost Swedish Tanzania MPTC, na sasa ni Muislamu na najidai na najisifu kwa Muislamu, na inshallah biidhnillah tutakwenda peponi. Kwa hiyo Wakristo mjue, na wewe uliyelitadi shauri yako kama kweli ulikuwa Muislamu. Haya, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.